Rangi zao.
Tukianzia hapo kwanza kwenye jezi, mimi nawapongeza wote. Jezi ni kali kwa namna ambavyo wamedesign jezi. Unajua kwenye design naendelea kwa kupongeza Yanga Afrika. Yaani katika masuala ya kudesign jezi Yanga wako mbali sana by far, maana wanajua namna gani ya kuweza kudesign jezi zao zikawa na mvuto. Simba vivyo vivyo pia tangu ameingia pale Sunderland tumeona namna ambavyo Simba amebadilika na sio wanyonge tena kama ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma. Simba amekuwa akitoa jezi kwa sasa hazina mambo mengi, zinavutia sana. Tuanzie kwa Simba alafu tutaenda kwa Yanga Afrika. Nimependa namna ambavyo Simba bado hawatoki kwenye misingi na utamaduni wao. Kila klabu ina utamaduni wake. Kama leo ilivyo bendera ya taifa ina rangi ngapi?
Kuna rangi ya bluu, kijani, nyeusi, njano
Ndio. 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 Na kila rangi na maana yake.
kabisa.
Lakini Simba na Yanga wao pia wana utamaduni wao kwenye kala, kwa maana kwenye rangi zao ni rangi ambayo waliikuta, lakini taratibu taratibu tunaanza kuona Simba wanaendelea of course ku maintain rangi zao kala, kwa maana home kit Simba wamekuwa wakitumia nyekundu na wamekuwa wakihakikisha hawatoki kwenye utamaduni huo, lakini ile away kit Simba amekuwa akitumia jezi nyeupe, kwa maana mechi za ugenini, mechi za nyumbani nyekundu, mechi za ugenini nyeupe. Hawajatoka huko, lakini Simba ameenda kuboresha zaidi jezi yao. Ukijaribu kuangalia hiyo nyekundu unaweza ukaivaa kwa sababu haina mambo mengi. Hapo kifuani ndio utakuta mdhamini mkuu ambaye ndio Mo mwenyewe, lakini pia utakuta sanda imewekwa hapo pembeni kidogo. Sanda ndio Sunderland, mzabuni mwenyewe wa kuuza hizo jezi. Lakini sasa namna yoyote ile Simba alichoboresha ni kwamba jezi yao material yake inavutia sana. Kwanza ni nzito, heavy quality, alafu pia ukiitazama jezi nyeupe unaweza ukaivaa muda wowote, nyekundu ukaivaa, lakini ile third kit kwa Simba ndio imejiuza zaidi, kwa maana mpaka muda huu naambiwa third kit ya Simba imeondoka sana. Kwa nini third kit?
Na kwa taarifa niliziona huwa third kit mzigo umeisha,
Third kit mpaka jana majira ya saa 12 naambiwa ni za kuhesabu. Kwa nini third kit imekimbia?
mzigo umegombaniwa
Ni light blue, blue bahari, kwa maana jezi awamu iliyopita walikuwa wanatumia blue, lakini watu wakasema oh, inafanana kidogo na Azam na nini, Simba wakakimbia, wameenda kwenye light blue. Kwa nini ile jezi imekimbia? Angalia material yake, quality, mikato yake, angalia namna ambavyo branding yake na vitu kama hivyo, design yake ya kizazi sana. Lakini issue iko pale, kwa nini imekimbia sana? Kumbuka ile ni jezi mahususi kabisa kwa ajili ya mashabiki. Third kit, mashabiki ndo jezi ambao wanaweza wakapiga nayo mtoko, unaelewa eh? Sawa, unaweza ukavaa nyekundu, nyeupe, lakini hizo ni za klabu za wachezaji na nini, ila third kit sawa ni wachezaji, lakini hata wewe sasa ndio ya kwako kutamba nayo, ndio maana imekimbia sana. Kwa hiyo kwa Simba mimi nawapa kongole kwa kule walikotoka hadi kufikia hapa sasa hivi, hakika wamepiga hatua kubwa sana katika masuala haya ya utengenezaji wa jezi, tofauti kabisa na miaka iliyopita. Lakini pia walikuwa wanachelewa sana zamani kidogo, tulikuwa tunaona namna ambavyo mechi zinakaribia za kimataifa hawajatoa jezi, imebaki siku mbili ndio jezi zinaanza kutoka. Mwisho wa siku vurugu mechi, wakati wa kuanza kuziuza zile jezi mpaka wanaleta shida mtaani kwa sababu ya msongamano wa watu. Lakini this time zimesalia siku za kutosha kabisa, karibia wiki nzima jezi zimetoka na mzigo umeshaenea kwenye maduka yote. Nawapongeza quality, branding, designing na kila kitu wako superb. Issue inakuja Yanga, nimetoka kusema hapo, simpingi Sheria Ngowi
na hupingi ubunifu,
hata kidogo. Kwangu mimi Sheria Ngowi one of the best design kwa masuala ya kits, hizi jezi East African Central, no doubt. Alienda hadi Gor Mahia pale Kenya kufanya kazi, ameenda nchi kubwa tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu anatuliza akili na anaifanya kazi yake vizuri. Issue yangu ni kwenye nyundo za friji bovu. Hivi Yanga utamaduni wao mama ni upi kwenye rangi za jezi?
kijani, njano na nyeusi.
Kijani, njano na nyeusi.
Nyeusi ndio
Angalia jezi za Yanga pale. Umezipitia jezi za Yanga au naongea mwenyewe hapa?
Nimezipitia, tumeziona jana wamezindua.
Okay, kuna rangi ya njano,
Lakini David Pasco umesema kwamba hupingi ubunifu.
ubunifu sipingi. Yaani swala la ubunifu ni kwamba ni namna ambavyo jezi imedesigniwa, sipingi. Hiyo hapo ni gold hiyo.
Hii ni gold pia, Kuna rangi nyingine hii hapa,
Hiyo ni gold. Hiyo ni rangi gani? Angalia wewe ndio unijibu. Hiyo ni rangi gani?
kijani mkolezo, kijani mkolezo na ubunifu wenyewe huu.
Eh? Haya, hiyo hapo, hiyo nyingine.
Kuna hii na weusi, kuna kijani kwenye mabega hapa,
Ehe. Mixio eh?
mixio, kuna mchanganyiko wa rangi.
Mchanganyiko wa rangi. Sasa issue ni kwamba maoni ya watu barabarani na mtaani, hata wao mashabiki wa Yanga wengi wanasema kwamba Yanga wanaondoka kwenye asili yao. Tunafahamu jezi zao, rangi zao, hata msimu huu kwenye jezi za ligi namna ambavyo walikuja kivingine. Kala mama ya Young Africans kijani, njano na nyeusi, lakini namna ambavyo wanatiatia nakshi mwisho wa siku wanasema too much is harmful, kwa maana ukizidisha vitu vingi mara nyingi inakuwa ni harmful. Ukizidisha chakula pia, ukila sana pia ni sumu pia. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wametengeneza jezi kali, lakini kwenye kukimbia misingi ya rangi zao to me sioni kama ina work out, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa ambayo inaendeshwa kwa misingi na ina utamaduni wake. Kwa jezi ni kali, ila kukimbia kwenye rangi asili, rangi zake asilia, to me sioni kama ni sawa. Wanapaswa kurudi kwenye misingi yao. Hiyo gold ilipaswa kuwa njano hiyo.
Lakini ukiangalia hii third kit ya Yanga ina majina ya wachezaji wa zamani wa Yanga, ubunifu.
Sheria kwenye swala la ubunifu zalishaweka hadi majengo hapo, wewe hujaona wewe gorofa nini? Si uliona au? Au hujaona? Hujaona watu wachezaji wa zamani walikuwepo. Lakini issue ni kwamba wanapaswa kurudi kwenye utamaduni wao. Jezi ni kali ndio, designing ni kali, angalia mikato kwenye kola hapo, hiyo ya Chama alioivaa hiyo. Lakini je, lini watarudi kwenye utaratibu wao ambao tumezoea kuona? Kwa maana kwamba njano njano, nyeusi nyeusi, kijani kijani, lini? Ndicho ambacho nakitafuta, ndio vitu ambavyo natamani kuviona kwao. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Jambo kubwa ni Yanga wanapoteza asili yao kwenye rangi, wanatoka kwenye ile utamaduni wao.
Waende kwenye asili yao. Yes. Yes, wanatoka huko, wanatakiwa kutoka huko.
Lakini tunakwenda na sayansi na teknolojia, ubunifu.
Teknolojia usitakiwe kuacha jezi na rangi yako mama. Yaani nielewe hivi, nielewe bana. Yaani hautakiwi kuacha
Waswahili wanasema unaongeza udambwi udambwi,
udambudamu ukizidi. Udamudamu ukizidi unaharibu. Mfano wewe unajiona jinsi ulivyo. Hapo unajiona sasa hivi wewe.
najiona
Kwenye kioo si unajiona. Wewe si Lusajo bwana, nywele ndefu na una masharubu. Au masharubu akinyolewa Lusajo mtu akutambue. Watu wamezoea kuona masharubu bwana.
nasema ndefu
Ikipigwa yote hiyo watu hawakutambui. Kwanza utabadilisha waweza muonekano unakuwa wa ovyo. Kwa hiyo mimi kwangu jezi ni kali, naendelea kusisitiza, ila warudi kwenye misingi.
Una doubt?
Huko ndiko ambako napahitaji. Kama kuna mtu anahitaji kudecorate kwa hilo, aje mezani.
Sawa, tuangalie wasikilizaji video.
Wakati wanakuja kwenye message, bana.